Kwa hiyo hapa tulipo katika kituo cha afya cha Makonde, kama mnavyoona, hii ni sehemu ya kumhifadhia mtoto anapokuwa mama ameshajifungua, mtoto anakuja anahifadhiwa hapa ili aweze kupata huduma nyinginezo kama joto na kadhalika, wakati huo mama anaendelea kuandaliwa. Kwa hiyo sisi kwetu binafsi kama UVCCM wilaya ya Ludewa tunaipongeza sana serikali ya Mama Samia, Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kazi hii ya uwekezaji mkubwa na kuhakikisha kina mama wote nchi nzima wanapata huduma za afya zilizo bora zaidi. Kwa hiyo kwetu ni jambo la kipekee sana kufika eneo kama hili la Makonde ambapo zamani watu walikuwa wanasafiri umbali mrefu kutoka Makonde wanapaswa kwenda Ludewa, na wakati wa kwenda Ludewa walikuwa wanapitia njia ya boti, usafiri ulikuwa ni mgumu, ila sasa hivi hizi huduma kina mama wajawazito wanazipata kwenye kata husika, kwa sababu hiki ni kituo cha afya, na kama mnavyoona vitanda vipo vya kutosha na majengo yapo ya kutosha na huduma zipo za kutosha. Facilities zote ziko ndani hapa pa Makonde. Kwa hiyo sasa hivi mama akimbizi Ludewa, labda itokee dharura kubwa zaidi, kwa sababu serikali imejitahidi kuwekeza, serikali imejitahidi kuendelea kuweka pesa zake ili wananchi waweze kupata huduma. Kwa hiyo Mama Samia kwenye hili ametuheshimisha, ameheshimisha kina mama, na hatimaye hawa kina mama sasa hivi hawasafiri tena kwa boti kwa ajili ya kwenda kujifungua Ludewa au kwenda kufuata hizo huduma Matema. Tunapozungumzia Ludewa, huyu mtu anapaswa kusafiri kwa njia ya boti, ila sasa hivi pia pamoja na huduma kuwa hapa, bado kuna njia tena nyingine ya barabara inapitika masaa 24. Serikali ishawekeza zaidi ya bilioni 1 na point something, ili mradi tu watu waendelee kuenjoy maisha. Kwa kweli tunasema kwamba Mama Samia ameiheshimisha Makonde, kina mama wa Makonde na wenyewe sasa wanapata huduma zao kwa raha mustarehe hapa hapa Makonde badala ya kwenda Ludewa. CCM hoye!
Hoye.